Na watoto katika wodi ya hospitali kuu ya Kenyatta pamoja na wale wa wafungwa wanaotumika vifungo katika gereza la wanawake la Lang'ata wanatarajia kunufaika kwa shilingi milioni 2 zilizochangishwa kupitia mbio za nyika zilizofadhiliwa na mhisani mmoja jijini Nairobi.
Mkurugenzi wa shule ya Rophine, Boniface Owiti, amesema kwamba hafla hiyo ya kila mwaka iliyoanza mnamo Jumatatu na itakamilika kufikia Ijumaa inanuia kusaidia katika ununuzi wa vifaa vya matibabu kwa watoto wasio na uwezo katika wodi hiyo ya watoto pamoja na vifaa vya masomo kwa watoto katika gereza la wanawake la Lang'ata.
Wanafunzi, wazazi na wasimamizi wa shule za Rophine Field Group of Schools mnamo Alhamisi walishiriki katika msururu wa hafla za kuchangisha pesa za kutumiwa kuwasaidia watoto wanaohudumiwa katika kitengo cha matibabu ya watoto. Hafla hizo zilizojumuisha mbio za marathon, matembezi na kuteleza kwa kutumia magurudumu zinalenga kuwapa matumaini watoto walioko hospitalini.
So today we have been having runs in three categories, 2 kilometers. This is mainly for the learners who are in the kindergarten section. It's very interesting that we've had even learners who are 3 years old participating in the race. That tells you the importance that they put together in our CSR initiative. So the learners in that age, they do the 2 kilometers. Then we have some learners doing 5 kilometers, and then the others doing the 10 kilometers.
We really pride ourselves in having our kids take part in this initiative to support the society. It's something that every other year our children normally look up to.
Pesa hizo pia zitatumiwa kununua vifaa vya masomo na kujenga madarasa.
Katika shughuli zetu tunapotembelea hospitali, mwanzo tunafanya assessment kujua kwamba watoto ambao wapo pale wanahitaji nini. Hivyo tunanunua vifaa kuwapelekea vifaa ambavyo ni vya viwango vya wanafunzi watoto.
When we raised over 2 million shillings, we were supposed to put it together and then see what we are able to do with the KNH. And we also trusting God that we should also be able to visit our Lang'ata Women Correctional Services, so that we also able to support the kids who are there who belong to the inmates.
Mkurugenzi wa The Rophine Field Group of Schools Boniface Owiti anasema wanalenga pia kushirikiana na hospitali ya Msambweni huko Diani, kaunti ya Kwale, kutekeleza mpango sawia. Tilio Marco, Darubini.